Tanzania huwa wapo kufarukiana. Yaani ikifika kwenye mwezi huu wa tatu kwenye tarehe 10 10 tu tumeshamaliza.
Na mshindo na bado uzalisho wa mgomba sijui.
Basi kwa wale wapenzi wa migomba, nadhani kama unataka kuotesha migomba yako kisasa zaidi, unaanza kwanza kwa kuwa na mbolea ambayo imeandaliwa vizuri na shimo lako liwe angalau limechimbwa vizuri sana, refu angalau, ambalo linaweza likahifadhi mbolea na maji pia kwa muda mrefu. Lakini kwa maeneo yenye ukame sana, maeneo ambayo yanasumbua kidogo kuwa na tatizo la maji na sehemu nyingine tunategemea sana mvua, angalau ukiweka matuta au makinga maji ya namna hii, nadhani mgomba unakuwa ni mzuri, unapata ndizi ambayo ni nzuri pia, inakuwa ni ndefu. Na nitakuonyesha mfano wa ndizi moja ambayo ni ndefu sana, ambayo inafaa pia kwa ajili, ni faida pia kwa ajili ya chakula, unaweza ukauza pia, inakuwa na faida kubwa, na pia ni kilimo cha kisasa. Hatuna haja ya kuendelea kulima kilimo cha mazoea, lazima turudi kwenye kilimo ambacho ni cha kisasa, kilimo ambacho tunaangalia kweli faida kubwa. Tutumie tu gharama ambayo ni kubwa tukapoteza tukapata hasara. Pia tunaweza tukatumia fedha kidogo, nguvu zetu kidogo na vipaji mbalimbali ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu, tukatengeneza vitu ambavyo, ninaposema kwamba ndizi inakuwa kubwa na ya kutosha, mfano ni kama umeona ni uzao wa kwanza kabisa katika shina hili la mgomba. Sasa angalau ukija kuvuna ndizi kama 100 ndefu hizi, lazima tuepukane na umaskini, tuondokane na utegemezi, hasa kwa maisha yetu pia ambao tunategemea kukaa katika maisha ya utume. Angalau migomba inakuwa imependeza nzuri, unaweka mbolea ya kutosha, angalau ukichimba shimo ambalo ni ndefu la kutosha zaidi, unakuwa umeweka upana mkubwa, hata maji yakija yanatuama ya kutosha. Mbolea unaweza pia ukaiweka kwa muda mrefu. Palizi si lazima sana kwenye mgomba. Unapoweka shimo refu huku pembeni, palizi unaweza ukatumia dawa kama Roundup na kausha nyasi pembeni. Nyasi hizi zinapokauka baadaye zinakuwa pia ni mboji, mbolea kwa ajili ya shamba lako pia. Ndizi zinakuwa namna hii, mbegu nzuri sana kwa ajili ya kilimo. Kila mmoja ukiwa na shina moja unaweza ukapata ndizi ambazo ni nzuri za kutosha kabisa. Basi nadhani umejionea. Tunaposema kazi na sala, maana yake ndio hii. Si sala peke yake katika maisha yanahitajika. Tunapomuomba pia Mwenyezi Mungu atupe mahitaji mbalimbali, tunapomuomba Mwenyezi Mungu tufanikiwe, lazima pia tutumie nguvu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tuweke angalau tufanye kazi ambayo ni kidogo, tukitanguliza na sala. Nadhani Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yetu na mambo yatakuwa tu yanaenda kama kawaida. Vizuri basi kujionea vizuri shimo hili lilivyo refu la kutosha, watoto wa ndizi wametoka migomba wako wengi wa kutosha. Nadhani unajionea, nadhani shimo linaonekana vizuri sana. Rekodi mwenyewe.
Ah,
Unajua udongo wa chini umeutenga ndio huu ile tuta.
okay.
Eh?
Kwa ule udongo wa chini ndio umeweka juu.
Huu udongo ni wa chini.
Safi sana.
Huu ni udongo wa chini. Huu udongo wa chini. Unaona shimo unachimba nani? Kama pale ulichimba. Udongo unaenda futi moja, unauweka pembeni. Huo udongo wa chini unaweka pembeni unakuwa tu.
Kwa hiyo ule wa chini unaweka juu, alafu ule wa juu ndio unakuja ndio unafu.
Mbolea unachanganya nao mbolea una huu wa chini hauna kazi.
Ndio.
Mimi nimetenga ule wa chini, wa juu huko hapa. Ule wa chini nimeupiga.
Hata popote unaweza ukautafutia hapo nyuma na utenga.
Kwa hiyo nani shimo likiwa futi 3 na nani, na mbolea unaweka kiasi gani?
Mbolea Mbolea usiweke chini ya debe, si chini ya debe 5.
Kabla ya kuweka mgomba.
Yaani kabla ya kuweka mbolea ukileta, si unaona kama ule sasa ile huku narudishia huku narudishia kwenye mashimo kama haya.
Nimeiona pale umekusanya ya juu.
Ile imesha. Sasa mbolea unaleta unachanganya na udongo huu wa juu. Sawa? Unachanganya na huu udongo wa juu. Naomba leta, utaniharibia ndizi.